And is going to change the life of that family. Juu wakati hiyo maneno ilifanyika hiyo nasema ya huyo Askofu John Njue, haikuweza kutoa ile mzigo yote, lakini kuna watu tofauti walinisaidia. Vile vile nikasaidiwa na padre mmoja alikuwa anaitwa Father Emmanuel Barambara. Baadaye alikuwa askofu wa Malindi, lakini aliaga dunia. Alikuwa ametoka kwa nchi ambayo inaitwa Malta. Akanilipia 191,000 Kenyan shilling. Jameni, kwa hivyo Baba Askofu, tukipata nafasi ya kusaidia mjane ili mtoto yake aweze kusoma, tufanye hiyo. Baba Askofu, ukiniita uniambie kuna mtoto wa mjane anataka kusaidiwa na niko na uwezo, hata kama ni 10,000 ama 5, hiyo ndio nitakupatia. Tuhakikishe kwamba tunashika mkono watoto ya wajane na haswa watoto ya wajane wale wako hapa. Lakini niwahakikishie kama vile seneta amesema, Mungu ya wajane yuko, anaishi milele, msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Nataka niwahakikishie kwamba familia yenu, familia yako itakuwa sawasawa, watoto wako wako na nafasi ya kuendelea vizuri, kusoma na kuwa watu wakubwa ambao wanategemewa katika taifa letu la Kenya. Vile vile niseme serikali yetu imeweka mipango through the Ministry of Gender, na tutaendelea kuhakikisha kwamba hii mipango inakarabatiwa kwa njia ambayo iko sawasawa, ili tuweze kuchunga maneno ya wajane sawasawa. Na mahali ambapo mnataka serikali iwashike mkono, tuko tayari kama serikali. Na najua tuko na rais ambaye ako na bidii, ambaye anajituma, ambaye anawajibika zaidi kwa mambo tofauti. Na najua rais wa Kenya anaelewa zaidi hii maneno ambayo naongea hapa. Juu hata yeye alipitia maneno magumu akiwa kijana mdogo. Alipitia maneno magumu akiwa kijana mdogo. Kwa hivyo hii ni maneno ambaye anaelewa, na ndiyo maana kila wakati akipata nafasi anasaidia watu tofauti, vikundi tofauti, ili familia hao iweze kuinuka. Kwa hivyo jameni, tuko na serikali na tuko na kiongozi wetu wa taifa ambaye anawajibika na ambaye anajituma sawa sawa. Kwa hivyo wale ambao wanadanganywa, kama saa hii najua wengi wenu wanaishi huku Nairobi, na unaweza kuwa umedanganywa na kiongozi ambao unaona huyo kiongozi ni Mkikuyu, huyu mwingine ni Mkamba, huyu mwingine ni wa kutoka Kisii, huyu mwingine ni Mluhya. Ati juu wewe ni Mluhya, juu wewe ni Mkamba, na kuna kiongozi ni Mkamba ama ni Mkikuyu ambaye anasema serikali ni mbaya, unasema utaenda pande hiyo. Jameni, mashinda ya Nairobi, ama niseme mashinda ya Wakamba wa Nairobi, wale anaishi huku Nairobi, ni tofauti na mashinda ambayo iko Mwingi, ambayo iko Kathonzweni. Mashinda ya Wakikuyu ambao wanaishi hapa Nairobi ni tofauti Na Wakikuyu wale ambao wanaishi Nyandarua, wale ambao wanaishi Nyeri, kwa kijiji huku hakuna maneno ya kusema we want sewerage system, si ni mashinani? Lakini hapa mnataka sewerage system, mnataka street lights siwekwe hapa Nairobi, si ndio hiyo? Juu kule mashinani, unajua huku hata wakati iko mwezi juu usiku huwezi jua kama kuna mwezi juu, lakini ukiwa mashinani ukitembea huko mwezi ikiwa inamulika unaona vizuri sana. Informal settlement in the city is about 65%. Na tunataka sisi sote tuwe na mahali sawasawa ya kukaa. Pale mashinani Mbeere, mahali nimezaliwa, hakuna informal settlement juu ni kijiji, the ancestral land, kila mtu amejenga kona yake, hata kama ni kanjumba kidogo, si ndio? Kwa hivyo mashinda ya hapa Nairobi ni mashinda tofauti na yale ambayo yuko huko mashinani. Kwa hivyo wewe ambaye ni Mkikuyu ambaye anaishi hapa Nairobi, mashinda yako sio mashinda ya yule mwingine yako kona ile ingine. Kwa hivyo wacha kusema ati sasa huyu mtu ambaye anaitwa Riggy G juu ame paint a picture ati yeye ndiyo kiongozi mkubwa ya Wakikuyu wote, wale wako Nairobi, wale wako Murang'a, wale wako Nyeri, wale wako kona yote, yeye ndiyo king. Nataka kusema tujihadhari na maneno kama hiyo. Njio ni kutafutiwa njia ya kuwekwa kwa mfuko ili huo unakuliwa kwa mfuko kama njugu karanga, lakini kubwa ya jiji la Nairobi, Wakambe wale ambao wanaishi hapa Nairobi, Mbaitu Muyaseo, Mbaitu Muyaseo, Kalonzo Musyoka. Sasa chama yetu ni Wiper. Tangu lini ukaona chama inakuja kushughulikia maneno ya wajane? Ni kiongozi mwenyewe ya taifa letu la Kenya kwa njia iko sawa sawa. Juu hii maneno ya ukabila inatufanya wakati mwingine tupoteze njia. Kabila tofauti, tuelezea kwamba hapa Nairobi hakuna kabila. Hapa Nairobi hakuna nini? Juu jirani wako anaweza kuwa Mkisii, jirani wako anaweza kuwa Mgiriama ama Mpokot. Kwa Nairobi, hapa katika Nairobi yetu hakuna ukabila. Tukae jameni, tukiwa kitu moja, na yule ambao nipongeze vijana wa taifa letu la Kenya. Siku ya Alhamisi walikataa kutumika vibaya na wale ambao walikuwa wanapanga maneno ya kutumia vijana vibaya. They failed terribly to mobilize young people, and the young people of the Republic of Kenya refused completely to be joined in their very unnecessary and useless, what they were calling demonstrations. Nikiwa bungeni, I had a bill ambayo ilikuwa imeleta maneno cheche kali ambayo ilikuwa inaitwa Assemblies Demonstration and Assemblies Bill, ya kuhakikisha kwamba mali ya Wakenya haitaharibiwa wakati kuna maneno ya demonstration, picketing and presentation of petitions to the public authorities. Article 37 of our Constitution gives us right to do demonstration, picketing and all this, but it put two conditions: that demonstrations must be peaceful, must be peaceably and unarmed.
Lakini wakati tunaamuka, tunaweka, tunachoma barabara, tunafunga barabara, tunachoma magari ya watu, tunapora maduka ya wanabiashara, hiyo yote haina amani and it is violent. And that is not demonstration as it is envisaged in Article 37 of our Constitution. That is not demonstration or the letter and intent of Article 37 of our Constitution. Kwa hivyo tuseme ni asante kwa vijana wa Kenya kwa kukataa kuunga mkono walaghai James Orengo anatoka Siaya, wakati hospitali ya Siaya hasina madawa, hasina maji na stima zimekatwa. Wakati hiyo masoko ya Siaya haina mahali safi ya kuenda choo. Wanafanyabiashara wa Siaya wanafanyia biashara zao kwa mahali chafu. ECDE classes huko Siaya hakuna. Walimu wa nurseries, James Orengo amekataa kuajiri walimu wa kutosha, na hiyo ni kazi yake kama gavana. Anapata wakati ya kutoka all the way from Siaya kukuja hapa Nairobi kupanda juu ya bodaboda, ati akisema anatetea haki ya Wakenya. Kwanza umepewa nafasi kisheria kuwa gavana wa Siaya, panga maendeleo and the rights ya watu ya Siaya inyooke, tuone iko sawa sawa. Tumia pesa ya watu ya Siaya vizuri, ile serikali imetuma, but you are not doing that. Wewe ni mlevi kupindukia, lakini yako na nafasi ya kuja huku kusema kuna demonstration nafanya. Watu kama hao ni bure kabisa, ama namna gani jameni? Kazi kubwa amepewa, hajaipanga. Hata watu wa Siaya hawatamrudisha kama gavana, lakini yako huku kusema ati mambo ya anyway. Yule mwingine alikuwa Chief Justice wa taifa letu la Kenya, lakini akistuliwa kidogo anaingia kwa hali yake kubwa anakimbia. Sasa hii mtu gani hii sasa? Kuwa kama baba Raila Amolo Odinga ambaye alisimama na wanyonge hata wakati anapigwa tear gas ama marisasi inapigwa, Raila Amolo Odinga alikuwa pale mpaka jioni. Kwa hivyo jameni, nafikiria kwamba in Kenya we don't have any opposition. Unajua wetu wa taifa na serikali yake, na tusije tukaitikia kuwekwa ndani ya hiyo maneno jameni. Mtoto ya Mau Mau. Kwa hivyo waache Mau Mau na sijui nini. Jameni, askofu, nimeenda kona ingine ambayo si ya haya na sitaki kuendelea sana. Hiyo ya Mau Mau na mambo mengine tutaongea tukiwa huko nje. Msije mkakuwa na mzigo isije ikawalemea. Tuko tayari kuwashika mkono, na ndio maana nilikuja na kitu kidogo. Kwa hivyo mutatumia hiyo 500,000 kuweka pale kwa hiyo mpango ya table banking.